Tayari kwa ajili ya karamu?
Are you ready for the feast?
Labda leo nianze kwa kulitafsiri hili neno feast.
Today, let me start by defining the word feast.
Kwa sababu inawezekana wakati tumesema karamu ya neno,
Because maybe when we said word feast,
tuliposema word fest kwa Kiingereza, pengine ukadhani ilikuwa ni theme.
Maybe you thought it's a theme.
Haikuwa ni theme.
It was not a theme.
Ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu juu ya kile kitakachotokea.
It was the voice of the Holy Spirit concerning that which will happen.
And that is the reason in Word Fest, mara zote Mungu amenipa neema ya kusikiliza na kuwa mnenaji.
Na hiyo ndio sababu katika Word Fest, all the time God has given me the grace to listen and to be a speaker.
Huwa hakuna theme ya mwaka.
There has never been an annual theme.
Najua kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu hii ni karamu.
Because this is a feast.
Karamu ni mjumuisho wa vyakula vingi kwenye meza moja.
A feast is a combination of many foods in the same table.
Ambavyo sijajua watu kama wapo,
I don't know if those people are here.
ambavyo hiyo karamu inahusisha watu wengi kwenye meza moja.
That feast would have a lot of people in the same table.
Kwa hiyo kila mtu atakuja na njaa yake,
So everyone will come with their hunger and their own appetite
na appetite yake, na kile ambacho yeye anataka kula, Lakini mwisho wa siku wote tutatoka tumekula.
and that which they want to eat. But at the end of the day, all of us will leave being fed.
Sasa ni nini ninachotaka kukuambia?
What do I want to tell you?
I want to prepare you.
Ninataka kukuandaa.
Kwa sababu ulichokula jana
Because what you ate yesterday
kinanipa mashaka
it makes me concerned.
ya wapi ninaanzia.
Where am I starting?
Lakini kwa sababu ni karamu,
But because it's a feast,
kwa sababu ni karamu, kwa sababu ni karamu, kuna kitu kimetokea katika jina la Yesu.
because it's a feast, because it's a feast, there is something that is happening in the name of Jesus.
Kwa hiyo natamani uwe tayari katika jina la Yesu.
So I want you to be ready in the name of Jesus.